Mwakalebela, mmepata ushindi wa goli 1-0. Maoni yako kwenye mchezo huu ni yapi?
Kikubwa nasema kwamba mpira ni maandalizi. Timu yetu tumeiandaa vizuri. Kama unavyoona kwamba uongozi kama uongozi umefanya kazi yake, technical bench kazi yake, na vijana dakika 90 hawajatuangusha. Kikubwa naweza kusema kwamba ni maandalizi yalikuwa ni mazuri. Tulijipanga kwa mchezo kwa sababu tunapozungumzia dabi ni mchezo ambao unagusa hisia za watu wengi. Sisi kama klabu ya Young Africans tuna washabiki wasiopungua milioni 20 wako mgongoni mwetu. Kwa hiyo sisi wametupa dhamana kama viongozi. Kwa sisi kama viongozi tunahakikisha kwamba tunaandaa timu vizuri tunapata ushindi. Mechi haikuwa rahisi kama ambavyo watu walikuwa wanafikiria. Kwa mfano upande wa pili walijua kwamba lazima wangeshinda. Lakini mbinu za mwalimu ziweza kufanya kazi, hatimaye tumeibuka mshindi na kuondoa ile zana ya kwamba Yanga si bora kuliko timu nyingine. Lakini napenda kuhakikishia watu kwamba leo ndio wamejua kwamba Yanga ni bora kuliko timu zingine.
Tumeona hukuwepo kwenye uongozi, umerudi na Yanga inapata matokeo ya 1-0 dhidi ya mtani wako. Nataka uniambie kipindi ambacho haupo na sasa mpaka umerudi, wana Yanga wategemee nini kutoka kwa kiongozi wao?
Mimi naweza nikasema kwamba hii ni teamwork. Siwezi kusema kwamba ni mimi mwenyewe, hii ni teamwork kwamba wote tumefanya kazi kwa pamoja, kwa maana ya viongozi wenzangu waliokuwepo, technical bench na wachezaji. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni kazi ya mtu mmoja.
Tarehe 25 mwezi huu wa 7 Kigoma, huyu huyu mnyama tena fainali ya kombe la FA, unawaambia nini wana Yanga?
Kipimo chetu sisi kilikuwa ni leo. Tumeona katika kipimo chetu kwamba watu wamejaa, kwa hiyo kwa maana kwamba Simba wameingia kwenye 18. Kwa hiyo kipimo chetu ni kwamba ilikuwa ni mechi ya leo. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya kutafuta heshima. Tumeweka heshima sana kwenye mechi ya kufanya kazi. Kwa hiyo naamini mechi ya Kigoma itakuwa na kufanya kazi. Vijana wameshajua ni jinsi gani na kuweza kupambana na Simba. Na kama unavyojua mwalimu ni dabi yake ya kwanza. Kwa hiyo ameweza kuisoma kwamba dabi inakuwaje. Mwalimu amejifunza, lakini ameanza vizuri kwa mguu mzuri, ameanza dabi vizuri, kwa ni matumaini yetu kwamba mechi ya Kigoma tutafanya vizuri zaidi.
Mbio za ubingwa VPL vipi, ziko hai au zimekufa?
Bado tunaendelea, angalia kwenye msimamo, kwa sababu sisi hatuhesabu point ambazo ziko hewani, tunahesabu point ambazo tunazo mkononi.
Swala la Bernard Morrison kasi na leo amecheza, lakini imeonekana mmemdhibiti vizuri sana. Siri ya mafanikio nini?
Sio mahali pake hapa.
Nataka nijue kwamba tena tunarudi mchezo unaofuata Simba na kwenda na Kigoma na nyinyi, lakini imeonekana leo kumekuwa na sintofahamu baada ya kuona timu ya Yanga inaingia mlango mwingine na Yanga na Simba inaingia mlango mwingine. Hili kiufundi likoje?
Mimi naona mageti yote ni ya kuingilia. Kwa hiyo kama mageti yametumiwa kuingilia, mageti na kuingilia. Kwa hiyo kama watu walikuwepo wa kufungua na kufunga na kuruhusu magari yaingie, nafikiri si jambo baya.
Kama mojawapo ya wanayanga, pengine ulikuwa na hofu leo kabla ya mchezo?
Nilikuwa na imani sana na kikosi changu. Kama mnavyokumbuka toka tuko Zanzibar, na imani kubwa sana na kikosi cha Yanga. Ni kikosi kilicho bora, kinakupa matokeo wakati wote.
Pengine mwalimu Nabi sasa mmejidhihirisha kwamba ni mwalimu ambaye anayefaa kwa msimu unaokuja.
Kama unavyofahamu mpaka tumeamua kumchukua kwenye klabu kubwa kama hii ni kwamba ni mwalimu mzuri. Na leo kwenye dabi amedhihirisha, na inamaanisha kwamba huwezi kumpoteza kocha bora. Ni kocha bora ameonyesha hapa, na inaonyesha kwamba kama timu umeiandaa vizuri na ukafanya ukapata mafanikio, lazima ndio unakuwa ni kocha bora. Huwezi kucheza Simba na Yanga alafu ukapoteza na ukasema kwamba ni kocha bora. Kwa hiyo amejitahidi mwalimu, na mtu nimpongeze, nipongeze na vijana wetu.
Yanga mmekuja mmesema kwamba mna mbio zote, mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, mbio za Mapinduzi, lakini pia mbio za FA. Pengine mpaka sasa hivi mbio hizo bado zipo.
Tulisema tunahitaji makombe matatu. Moja tumeshaliweka mkononi, la pili ndio hili tunakimbizana nalo, na lingine liko Kigoma. Tumejipanga vizuri. Napenda niwahakikishie tu wapenzi wa Yanga na washabiki na wanachama kwamba tuko imara, wawe na moyo na timu yao, waiamini timu yao, tutafanya vizuri. Sisi ni viongozi wao, wametupa dhamana, wametukabidhi timu. Tutajitahidi kwamba dhamana hii hatuipotezi, tunapeleka furaha kwa wanajangwani.
Salamu gani ambazo ungewatumia watani?
Watani tu ni kuambia kwamba sisi tunatangulia Kigoma watatukuta.
Nyinyi mnatangulia?
Tunatangulia Kigoma watatukuta.
Wanasema kwamba mnaleta wachezaji wanawachukua, hii unawaambia mnaleta wachezaji wao wanawachukua
Kwamba pale pale. Hata kama anawachukua, lakini mwisho wa siku si mpira uwanjani, tumetoka tukiwa washindi. Hii mechi ya 7 mfululizo kwenye ligi kuu Simba hajatushinda. Fuateni tu kwenye takwimu.